Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Insha Allah, katika siku hii ya leo, hebu twende tukasome kisa cha mtu aliyefunguliwa maisha kwa jina hili la Arrazzaqu. Jina hili la Arrazzaqu lina uwezekano mkubwa sana wa kufungua maisha ya yoyote yule ambaye atakayetaka kulitumia. Sasa moja kati ya watu ambao walifunguliwa maisha yao yakawa mazuri ni huyu ambaye alilitumia jina hili la Arrazzaqu baada ya kuona maisha yake yamekuwa tafarani, ambaye si mwingine ni Bwana Yusuf. Tunaambiwa kwamba Yusuf kana yuani min alfaqri wa dhu'ufi rizqi. Yusuf alikuwa akipata ugumu na kushindwa katika maisha ya kifedha. Alikuwa anapata ugumu katika maisha yake, fedha zake zilikuwa ngumu katika hali ya kupatikana. Lakini wakana yash'uru anna al-abwaba mu'laqatun fi wajhihi. Yusuf alikuwa akihisi kana kwamba milango yote ya riziki imefungwa mbele yake. Hivyo Yusuf akawa na mawazo, Yusuf akawa na stresi zisizokwisha, haelewi atafanya nini Yusuf ili kuhakikisha mambo yanakwenda sawa na maisha yanafunguka. Lakini siku moja Yusuf wazo likamjia kulingana na ugumu wa maisha kama alionao, afanye nini? Akaona kitu kimoja ambacho huenda ndicho kizuri cha kukimbilia. Basi maelezo yanasema, wanawachuoni wanatuambia, fajalasa Yusuf, Yusuf akakaa tena, lakini kukaa kwake ilikuwa ni kwamba qubalata alqibla, akiwa ameelekea qibla, wa huwa ala wudhui, Yusuf alikuwa yupo katika udhu wake, amechukua udhu, amekaa ameelekea qibla. Waqal, Yusuf akaanza kusema maneno haya, ya Allahu anta raziqun kulli shay'in faftah li abwaba rizqi wabarik li fima a'mal. Yusuf alipokaa kuelekea kibla akiwa na udhu wake akasema, ewe Allah, wewe ndiye mlipaji, wewe ndiye mlipaji wa kila kitu. Basi kwa hali hiyo nitengenezee milango yangu ya riziki na ubariki kazi zangu. Baada ya maneno hayo Yusufu kumweleza Mungu, hata wewe pia unaweza ukamweleza Mungu hivyo, sio lazima useme kwa Kiarabu, unaweza ukasema kwa Kiswahili. Kwa hiyo Yusuf alipomweleza Mungu mpango wake, fabadaa Yusufu yaqulu biqalbin munkasir, Yusuf akaanza sasa kusoma jina hili kwa moyo uliokuwa umevunjika kabisa, haelewi namna gani atakavyoweza kupata riziki yake vizuri. Yusuf akawa anaisoma jina hili ya Razzaq, ya Razzaq, ya Razzaq. Wanasema marata 30, alisoma ya Razzaq mara 30, kisha anaweka nia zake, anasoma tena mara 30, anaweka nia zake. 30 ya pili maanake 60.
Akasoma tena mara 30, akaweka nia zake. Maana yake 30 30 mara tatu, huku anaweka nia zake. Anachokisoma ni ya Razzaq, ya Razzaq, ya Razzaq. Baada ya hapo Yusuf alipofanya hayo, Yusuf akamsalia Mtume mara 30 tena akaweka nia, 30 tena akaweka nia, 30 tena akaweka nia, 30 30 mara tatu, huku anaweka nia zake. Yani akawa kila akisoma jina hili kumsalia Mtume, yani Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim, Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Anaenda hivyo, akifika mara 30 anatulia, anaanza kusema nia zake: ya Rabbi, nifungulie maisha yangu, e Mola wangu nioneshe njia za kupata riziki, ya Rabbi, maisha yangu ni magumu, yarahisishe maisha yangu. Basi anasema maneno yote anayokusudia kumweleza Mungu, alafu kisha anaendelea tena na 30 zingine. Akayafanya hayo Yusuf, kufanya ya Razaqu, na kisha akaendelea na kusoma salatu ala nabi. Kisha baada ya hapo, fatadhakkara qaula Allahi ta'ala wama min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha. Yusuf akakumbuka kauli ya Mwenyezi Mungu kwamba hakuna kiumbe chochote kilicho duniani isipokuwa riziki yake ipo kwa Allah. Yaani hakuna mtu ambaye riziki yake ipo kwa mwenzake. Yale mambo ya kusema eti riziki yangu nitaipata kwenye duka la fulani nikienda kuuza, riziki yangu nitaipata kwa mtu fulani, lazima ile ni sababu tu ndugu zangu. Riziki yako utaipata mpaka ukafanye kazi fulani, ile ni sababu tu, lakini Allah ndiye mwenye kuijua riziki yako. Riziki yako wewe ipo, ni wewe mwenyewe tu kuhangaika namna ya kuipambania ili uivute riziki yako kutoka kwa Mungu, kutafuta sababu za kuweza kuingiza riziki yako. Riziki yako ipo ndugu yangu. Anakumbuka maneno hayo. Lakini baada ya kuyafanya haya tunasema walam tamdhi ayyam, walam tamdhi ayyam illa wabadaa Yusuf yara taraquka al-umur wa tashilaha fi tijaratihi wa hayatihi. Haikupita masiku mengi, Yusuf alianza kuona urahisi na baraka zikiongezeka katika biashara zake na katika maisha yake. Yani mambo yakaanza kufunguka kwa Yusuf, kila kitu kikaanza kufunguka. Yusufu akaona maajabu. Waqala Yusuf, Yusufu akaamua kusema maneno mazito. Akasemaje? Anasema wallahi lam yuftah li babun lirizqi illa bidhikri ismillah wa qaul ya Razzaq wassalat ala nabi sallallahu alayhi wasallam. Anasema naapa kwa jina la Allah, hakuna mlango wa riziki uliofunguliwa isipokuwa kwa kutamka jina la Allah, kusema ya Razzaq na kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hivyo ndugu zangu, Yusufu akajua kwamba kumbe hili jina la ya Razzaq na huku kumsalia Mtume Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wasallim, ndiko sehemu sahihi kabisa palipomfanya Yusuf kuingia katika maisha mazuri, kufungukiwa baraka, riziki zake na maisha yake yakawa yako vizuri kabisa, yasiyokuwa na dhiki, tabu wala mashaka.
Haya yote aliyafanya Yusuf kwa kutumia jina la Ya Razzaqu. Ndugu zangu, Ya Razzaqu maana yake ewe mwenye kuruzuku. Hili ni jina zito sana. Jina hili limewafaidisha watu wengi sana. Jina hili limewapa watu maisha, limewapa watu mali, limewapa watu pesa. Jina hili la Allah, walillahi alhamdu, hebu tumtegemee Mungu nasi kwa kutumia jina kama hili, ili Mwenyezi Mungu aweze kutufungulia mipango ya maisha yetu, mipango ya kila kile ambacho tunachokitaka. Lakini pia jambo muhimu zaidi, naomba nikueleze mambo matatu muhimu kabla ya kufunga kipindi chetu. Kabla ya kufunga kipindi chetu, naomba kwanza kabisa nikwambie tunalo grupu letu la WhatsApp, ambalo grupu hili tunawaingiza watu, mtu yoyote yule anaingia katika grupu letu na halina gharama zozote zile. Na grupu hili kazi yake kubwa ni kufundisha mambo ya dua kama haya na masuala mbalimbali kama afya na mambo mbalimbali kama tafsiri za ndoto pamoja na nyota. Grupu hili linafundisha mambo yote hayo. Kama unataka kuwepo katika grupu hili, tuambie tu kupitia namba zetu hizi unazoziona. Njoo kwenye WhatsApp, sema na mimi naomba mniunge katika grupu lenu. Jambo la kwanza hilo. Jambo la pili, walillahi alhamdu, leo tupo katika kipindi ambacho tumeandaa mafuta yetu mazuri ya kurefusha nywele. Mafuta ya kurefusha nywele, kuzifanya nywele zako ziwe ndefu, kurefusha ndevu. Na vile vile mafuta haya yana uwezo mkubwa wa kuweza kufanya nywele zako ziwe laini, ziwe nyepesi, zijae katika kichwa na ziwe nene, ziwe safi, zishikamane vizuri. Mafuta haya pia yanapatikana kwa yoyote yule ambaye atatamani kuyapata mafuta haya, basi insha Allah tuwasiliane kupitia namba hizi. Lakini mwisho kabisa, haya mafuta ndio kwanza tumeyaanzisha kwa sasa. Kama kuna mtu atapenda, basi anaweza akayaagiza ili mradi akayatumie kwa wanaopenda mambo haya. Mwisho kabisa, tunawaomba wadau wetu wale ambao siku zote wameamua kutushika mkono katika chaneli yetu. Chaneli yetu imefikia nini ile tunaita wifi yetu inaenda kukata. Tunao wadau ambao kila wifi ikikata wao hujichagulia kupata thawabu za kulipia wifi mpya shilingi 70,000 ili mradi wabebe thawabu za madarasa yote yanayofundishwa. Sasa inshallah, we ndugu yangu, hebu na wewe chukua nafasi katika siku hii ya leo uweze kuzibeba thawabu za mwezi mzima. Na kama sivyo, basi unaweza ukatoa nusu yake au robo yake au kiasi kidogo, na mwenzako na mwenzako na mwenzako wakitoa, tutafikia kiwango cha 70,000 ili mradi madarasa yasipoe, yaendelee kuruka kila siku. Mwisho kabisa niseme kwamba usiache kusubscribe, usiache kushare ili mradi na ndugu zako wapate kufuatilia vipindi vyetu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.